Karibisha kutazama makala hii na moja kwa moja imegusa katika kutoa ufafanuzi wa ukatili wa kijinsia. Kwanza kabisa, ukatili wa kijinsia ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara ya mwili, kisaikolojia au mateso kwa wanajamii, ikiwa ni pamoja na kutishiwa maisha, kunyimwa uhuru, iwe hadharani au kwa kificho. Ukatili wa kijinsia kupitia mitandao ya kijamii haujajulikana vyema kwa watu wengi. Ukatili huu huwakuta hasa vijana wanaotumia vyombo vya habari vinavyohusisha mawasiliano ya kimitandao. Ukatili wa kijinsia kwa njia ya mitandao unapotekelezwa husababisha athari nyingi hasa za kisaikolojia. Mtu anayetendewa ukatili huu huwa na hofu, wasiwasi, hukosa amani na furaha, na pia husononeka na kukosa kujiamini. Mara nyingine mwathirika anaweza hata kujidhuru. Katika hili kuna matukio mengi sana ambayo tunaweza kusema ni ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto pia. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Wanawake hustahili msaada kutoka kwa wanaume zao. Wanawake wengi hujikuta wanakabiliwa na majukumu mengi ya kifamilia bila usaidizi kutoka kwa wanaume zao. Mwanamke asipopata ushirikiano kwa mumewe katika majukumu ya nyumbani, huchoka, huwa na hasira, husongwa na mawazo na kukosa nafasi ya kushiriki katika masuala ya kijamii. Ubakaji na udhalilishaji wa kingono ni moja ya ukatili wa kijinsia. Mtu aliyebakwa hupata maumivu makali, huwa na msongo wa mawazo, hukosa kujiamini na huwa na hofu. Huweza kupata maambukizi na kujiona hafai katika jamii. Utafiti uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya NBS unaonyesha kuwa kwa mwaka 2018 pekee, jumla ya wanawake 5902 walibakwa. Pia takwimu za jeshi la polisi zinaonyesha watoto 5271 wa kike na wa kiume walibakwa na kulawitiwa katika kipindi cha miezi 7 kuanzia Januari hadi Juni 2016. Vishawishi na ulaghai kwa watoto wa kike ni ukatili wa kijinsia. Umbali wa kwenda shuleni kwa wanafunzi ni tatizo kubwa hasa kwa watoto wa kike. Baadhi ya watoto hujikuta katika ushawishi na ulaghai, hali inayosababisha kukata tamaa na kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupata mimba na kuolewa katika umri mdogo. Utumikishwaji kwa watoto huwakosesha watoto haki zao za msingi, pia huwaathiri kisaikolojia na kimwili. Haki ya urithi. Kugawana mali za marehemu bila ridhaa ya mjane ni ukatili wa kijinsia. Kugawana mali za marehemu na kutelekeza familia yake husababisha familia kuwa na hali ngumu ya maisha. Vitendo kama hivi husababisha wajane kukata tamaa, kusononeka, kuwa na chuki hata visasi. Ukeketaji. Ukeketaji husababisha maumivu makali ya kidonda, kutokwa na damu nyingi, kuzimia, maumivu ya kisaikolojia, kuziba kwa njia ya mkojo, kuchanika vibaya wakati wa kujifungua, kuchelewa kujifungua na kuwahi kupata maambukizi ya ugonjwa wa fistula, homa ya manjano na hata kifo. Huduma bora za uzazi salama. Mazingira rafiki ya huduma ya uzazi ni haki ya kila mwanamke. Umbali mrefu kufikia huduma za afya husababisha wajawazito kujifungua njiani, kukosa huduma bora na salama za uzazi na vifo vya mama wajawazito. Takwimu za serikali ya Tanzania mwaka 2016 zinaonyesha kuwa wajawazito 552 kati ya 1000 hufariki kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali. Theluthi mbili ya wanawake nchini Tanzania waliripotiwa kukutana na vikwazo mbalimbali katika kupata huduma za afya. Kipigo kwa wanawake. Kumpiga mwanamke ni unyanyasaji na udhalilishaji. Kipigo husababisha chuki, woga, visasi na uhusiano mbaya ndani ya familia. Wanaume wa kweli hawezi kumpiga mwanamke wake, na mwanamke jasiri hutoa taarifa kuhusu vipigo. Utafiti uliofanywa unaonyesha kuwa kila wanawake 10, watatu wamewahi kufanyiwa vitendo vya ukatili na kwamba wanawake 4 kati ya 10 wamewahi kukumbana na ukatili wa kimwili tangu wakiwa na umri wa miaka 15. Kipigo huondoa upendo, furaha, ushirikiano mzuri katika familia. Pia husababisha chuki, visasi kwa watoto na athari za kisaikolojia katika familia. Asilimia 58 ya wanawake na 40 wanaume wanakubali kwamba ni sahihi mume kumpiga mke wake kwa sababu mbalimbali. Haki ya elimu kwa mtoto.
Kumnyima elimu mtoto wa kike ni ukatili wa kijinsia. Hali ya mtoto wa kike kukosa elimu huchagiza mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ongezeko la unyanyasaji wa watoto wa kike. Sheria ya mtoto wa mwaka 2009 inaeleza kwamba ni jukumu la mzazi au mlezi au mtu yoyote anaishi na mtoto kumpa haki ya elimu na kujifunza. Elimu kuhusu masuala ya kijinsia. Jamii nyingi hazijapata elimu kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia. Viongozi wa jamii wana wajibu mkubwa wa kuelimisha jamii kuhusu sababu, aina na athari za ukatili wa kijinsia. Wanufaika wa elimu hii wana mchango mkubwa kubadilisha mitazamo na matendo ya wanajamii wengine. Kwa ushirikiano huo, tunaweza kubadilisha mitazamo ya wanajamii kuhusu usawa wa kijinsia. Mimba katika umri mdogo. Mimba za utotoni ni kikwazo cha maendeleo kwa watoto wa kike. Mara nyingi, athari za mimba za utotoni huathiri kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Hali hii hutokana na sababu kadhaa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa elimu ya afya kwa vijana wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 19. Ukatili haujali tabaka. Je, wanawake na wasichana kutoka katika familia zenye hali nzuri ya kiuchumi pia huathiriwa na ukatili wa kijinsia? Watu wengi hudhani wasichana kutoka kwenye familia zenye ukwasi hawana matatizo na wana uhuru sana. La asha. Kwa uzoefu wa TAMWA, kundi hili pia linakutana na ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na ukatili unaotokea nyumbani, kazini, mitandaoni na hata barabarani au mitaani. Ukatili wa kijinsia ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Ni lazima jamii iamke na kukataa kwa nguvu aina zote za ukatili wa kijinsia. Pia, hakuna zawadi bora kwa mtoto zaidi ya elimu. Mzawadie sasa. Kumbuka, kila mtu ana haki ya kuwa huru mahali popote bila ya kubugudhiwa. Kemea udhalilishaji wa wanawake na watoto mitaani. Kunyamazia ukatili ni ukatili zaidi.
Ambao wanafanya matendo yasiyokuwa ya kibinadamu, kwa sababu huo ni ushetani. Kwa hiyo polisi wenzetu wako mstari wa mbele, wameendelea kusimamia hayo matukio na kuhakikisha kwamba wanawatia katika mikono ya usalama, lakini katika mikono ya sheria wale wote ambao wanakiuka hizo taratibu. Hongera na pongezi sana kwa jeshi letu la polisi. Lakini sambamba na hilo, muhimili wetu wa mahakama, wote ni mashahidi, mmesikia kila tukio linalofikishwa kule, wenzetu hawachezi na sheria, wanawatia mbaroni na mvua za kutosha zinamiminika. Hebu tuwapongeze wenzetu wa mahakama jamani. Tumeshuhudia hapa miaka 30 mvua za kutosha zinavyomiminika kwa wale ambao wanakiuka taratibu hizi za haki za binadamu. Lakini mimi niseme, binadamu tumeumbwa kwa staha. Niendelee kuwaomba viongozi wa dini watusaidie, waendelee kufundisha maadili mema ili jamii iweze kuwa na hofu ya Mungu na kuenda kuacha vitendo hivi ambavyo ni vitendo vya udhalilishaji.